Bwana, mara baada ya mnyama Simba kupata sare kutokea pale Arusha, tuko na Mwamba Yusufu tuchambue tukio moja baada ya jingine, lakini pia tetesi ni nyingi kweli kweli. Umemshuhudia Ali Shabani Kamwe leo akizungumzia kwamba wao ndio wenye jukumu la kumshusha Simba kwenda hatua kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao. Karibu tuzungumze mengi, tuko na mchambuzi Yusufu. Yusufu, kwema ndugu yangu?
Kwema kaka.
Vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanaenda kabisa.
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Sawa, jana tumeshuhudia moja ya sare kubwa, mnyama Simba akipata sare dhidi ya TRA, lakini pia leo tumemshuhudia mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shabani Kamwe akisema kwamba jukumu la kumpeleka mnyama Simba kombe la shirikisho msimu ujao basi wapewe Young Africans. Nataka tuanzie hapa kwenye kauli ya Ali Shabani Kamwe. Umeipokeaje hii kwamba jukumu la kumshusha mnyama Simba Young Africans wapewe, Azam watulie?
Nafikiri matokeo ya Simba ndo anampa Ali Shabani Kamwe nguvu ya kuweza kuzungumza hilo, kwa sababu ametoka kutoa sare dhidi ya Azam FC, lakini pia ametoa sare kwenye mchezo wa jana. Wengi waliamini alama ambayo ingeweza kumtofautisha kwa hivi sasa Young Africans na Simba ilipaswa kuwa ni moja, endapo Simba angeweza kushinda vile viporo. Alipaswa kuwa Young Africans anaongoza ligi kwa alama moja. Kwa hata Ali Shabani Kamwe asingekuwa na jeuri ya kuweza kuzungumza hilo. Lakini anazungumza akiangalia kwa hivi sasa kuna gepu la alama 5. Na matokeo ya Simba, namna ambavyo anazidi kutoa sare ndo anazidi kuwapa zaidi nafasi ya Young Africans ya kutoa ubingwa. Kuna baadhi ya mechi ambazo anadondosha alama, hakuna ambaye yani anatarajia, kwa maana ya aina ya kikosi ambacho Simba anacho, kocha ambaye wako naye, wanaamini zaidi kuna mechi ambazo Simba anapaswa kuibuka kama timu ya kwanza kuanzia kwenye matukio yote, maana nje ya uwanja, ndani ya uwanja na dakika 90 kwa ujumla, namna gani ambavyo Simba anaweza kuthibitisha kwamba yeye ana wachezaji wa level namna gani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri anachokizungumza Ally Kamwe ni kutokana na matokeo ya Simba ambayo amekuwa akiyapata, kwa maana ya sare ambazo amekuwa akizipata. Lakini huenda Simba angeweza kushinda kwa mchezo dhidi ya Azam FC na jana akaweza kushinda, Ali Shabani Kamwe asingeweza kuzungumza hivi. Kwa hata anapokuambia jukumu la kumtoa Simba kwenye nafasi ya pili ya kugombea ubingwa na kumleta kwenye nafasi ya tatu aachiwe yeye, ni kwa sababu ya huu mwendelezo ambao Simba amekuwa nao. Na of course Simba asipoangalia anachokizungumza Ally Kamwe, jambo la kawaida kabisa linaweza likatokea endapo hautakuwa na mikakati ya kuhakikisha namna gani ambavyo unazicheza mechi zako ugenini, ukiwa nyumbani, namna gani ambavyo unazicheza mechi zako. Mimi binafsi hii mechi ya TRA Simba alipaswa kushinda. Yaani kwa namna yoyote Simba alipaswa kushinda kwa sababu ni mechi ambayo imeahirishwa karibia mara mbili, si ndio? Kwa hiyo kulikuwa na sehemu kubwa yeye kujiandaa akiwa anajua na kwenda kukutana na timu ya namna gani. Nakumbuka amekutana kwenye kombe la CRDB, si ndio? Na akashinda. Kwa hiyo ule ubora ama madhaifu ambayo aliyatumia kuweza kushinda kwenye mchezo uliopita yalipaswa kuwa pia kama funzo la kwenye mchezo wa jana, kuonyesha kwamba zile njia ambazo tulizitumia hatukubahatisha, ama ubora wa wachezaji ambao walikwenda kutafsiri kile tulichokifanya dhidi yenu kwenye kombe la CRDB haikuwa ni kwa bahati mbaya. Lakini kinachoendelea ni kama kwenye mchezo uliopita Simba alibahatisha kushinda, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo unaangalia kwa hivi sasa Simba changamoto ambayo yuko nayo ni katika eneo la ushambuliaji. Yaani ana viungo bora sana wa ushambuliaji. Binafsi naamini hilo, kwa maana ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji la Simba ilipaswa kuwa ndo timu ambayo inaongoza kwa mabao. Lakini hatuwezi kuiweka kwenye nafasi kwa sababu kwanza baadhi yao wamekuja dirisha dogo, hawakuwepo mwanzoni mwa msimu, si ndio? Kwa hiyo bado ina safu bora ushambuliaji ambao inaweza ikawa na consistency ya kutengeneza nafasi za mabao mawili kwenye kila mchezo na timu ikaweza kushinda. Lakini imetoa suluhu tena kabisa, yani suluhu ambayo haina hata magoli ya offside. Kwa hiyo unaona kabisa mbali na kuwa hakuna timu ambayo inaingia kwa lengo la kwenda kupoteza, lakini kwenye mchezo wa jana ulikuwa unaipa nafasi kubwa sana TRA kuweza kushinda mbele ya Simba, kwa sababu unaona namna ambavyo aliweza kuikamata mechi, alijua madhaifu na ubora wa Simba uko wapi, lakini akaanza kucheza sasa na tabia za mchezaji mmoja mmoja. Kwa ndio maana Simba alikutana na mechi ngumu sana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kumweka Steven Barker kwenye engo ya wao yeye kutodaiwa mataji msimu ni kama unakosea daraja la Simba. Yaani kocha pekee ambaye uweze ukamdai ubingwa kwa hivi sasa ni huyu kocha ambaye atakuja kwa timu kama Singida Black Stars.
Yaani ndio inatokea hivi sasa Simba anafukuza kocha ama Young Africans. And then kocha atakayekuja kwa hivi sasa binafsi siwezi nikamdai ubingwa. Lakini kwa kocha ambaye amekuja kutoka duru la kwanza anapaswa kudaiwa ubingwa. Kwa hiyo binafsi nitakuwa wa mwisho ama nitaiona Simba ni timu ya hovyo endapo haitatoa kombe lolote msimu huu. Sababu tulikuwa tunaamini kwenye michuano ya kimataifa akifanya vizuri, of course kuna namna ambavyo unaweza ukawa unamtetea Simba. Lakini this time kwa namna ambavyo timu inacheza ni ngumu sana kuweza kuitetea Simba. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nafikiri kwamba wanapaswa kujua nini ambacho nakihitaji na namna gani ambavyo wanaweza kukipata. Endapo hatakuwa na mwendelezo wa hiki ambacho tunakiona, kwa maana kama hatakuwa na mwendelezo wa kushinda mechi zake, uwezo wa kushika nafasi ya tatu upo, uwezo wa kucheza tena nafasi ya pili na asichukue ubingwa bado upo, kwa sababu angeendelea na ile pressure ambayo alikuwa anampa Young Africans, kuna namna ambavyo naamini ingeweza kumfanya hata Young Africans sasa aanze kujihisi kwamba siku yote anaweza nikadondosha alama, sababu ile ilikuwa inamfanya Young Africans aendelee kuwa makini zaidi kwenye kila mchezo. Ilikuwa inamfanya asijisahau, kwa sababu anajua nikidondosha alama Simba anaweza akarudi kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hivi sasa anamfanya sasa Yanga aanze kucheza kwa kustarehe. Sababu mwanzoni kwa tunamzungumza Young Africans haichezi vizuri, tukasema kwamba idadi kubwa ya wachezaji wameshatumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo tegemea kwamba Young Africans wangekuwa na mwendelezo wa kufanya vibaya kwa sababu ya hayo mazingira. Lakini badala yake imekuwa tofauti. Ile timu ambayo tulikuwa tunaipa nafasi ya kwenda kuchukua nafasi ya kwanza ndio inaanza kuporomoka na inaweza ikarudi hata kwenye nafasi ya tatu.
Tunaweza tukasema Steve Barker sasa adaiwe ubingwa wa ligi kuu au naye tumwache kwa maana kwamba alikuta timu.
Hakuna namna yote ambavyo unaweza ukamwacha Steven Barker. Yaani endapo hato wapa Simba ubingwa msimu wa taji lolote, kwa maana CRDB, Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Muungano, kati ya hayo binafsi nitaunga maamuzi yoyote ambayo Simba atachukua. Yaani nitaunga mkono endapo Simba atachukua maamuzi yoyote ya kumuondosha. Kwa nini? Kwa sababu amekuja ndio akakuta timu haipo kwenye ile setup ambayo labda huenda alikuwa anahitaji yeye, si ndio? Akapewa nafasi ya kusajili, na sio tu kusajili, ametaja hadi majina ya wachezaji ambao alikuwa anawataka. Amemtaka Anicet Oura, akamtaka Ismail Tule, kina Kibabage aliwataka yeye, si ndio? Kwa kama aliwataka wao wachezaji, manake aliamini katika kile ambacho wako nacho wataweza kuisaidia Simba kupata yale mahitaji ambayo walikuwa wanayakosa, si ndio? Kama aliamini Loemba akija, si ndio? Kwa sababu kwa mujibu wa magoli ni kwamba hata benchi la ufundi lilihusishwa, ikiwemo sasa ndo Steven Barker. Kama aliamini Loemba akija, uhaba wa kutengeneza nafasi utakuwa umekwisha, manake ndo hao wachezaji waliokuja. Sasa kama wamekuja na tupate kile ambacho tunakihitaji, lazima turudi kukuuliza. Tuliahidiana 1 2 3, ukataka ili kututimizia, ukataka 1 2 3, tukakupa. Mbona tukipata sasa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji? Kwa hiyo kwangu mimi binafsi katika hili Steven Barker anapaswa kuwajibika endapo Simba haitopata mahitaji muhimu. Yaani uweze ukajificha kwenye kivuli cha kwamba nimeikuta timu. Wewe ni professional coach, unajua majukumu yako, si ndio? Uwezo wa kuchukua tabia za mchezaji mmoja mmoja unapoenda kwenye timu upo. Ni kazi ambayo umeisomea, kujua madhaifu ya mchezaji na namna gani ambavyo unaweza ukamtumia kunufaisha mbali na kuwa na yale madhaifu unao. Kwa hiyo binafsi Steven Barker anapaswa kujua nini ambacho Simba anakihitaji na namna gani ambavyo atawapa. La sivyo, kwa namna ambavyo tunazijua timu zetu za Kariakoo haziwezi kuvumilia ya mambo.
Pengine pia gap la Jonathan Sowah ambaye alisajiliwa kama striker mkuu, main striker ndani ya Simba, inaweza likawa linamsumbua Simba.
Of course Simba inaweza ikasumbuliwa na hilo, lakini sifikiri kama ni changamoto kubwa sana. Swala la namna gani ambavyo mpira unaingia wavuni alipo kwa Jonathan Sowah pekee. Kwa maana kama anakosekana labda Jonathan Sowah kwamba timu haiwezi ikashinda ama haiwezi kupata mabao, ni jambo ambalo sio kweli. Binafsi kitu ambacho naamini goli anaweza akafunga Rushine De Reuck na amethibitisha hilo. Goli anaweza akafunga Shomari Kapombe, anaweza akafunga Loemba, anaweza akafunga Anicet Oura, Chama Clatous na wachezaji wengine wote. Kinachobaki ni namna gani ambavyo sasa mnatengeneza hizo nafasi ambazo zinakuwa zinakupa asilimia ya wewe kupata goli. Changamoto imekuwa namna gani ambavyo na create nafasi, na baada ya kuwa amezitengeneza ni namna gani ambavyo anazibadilisha kuwa magoli.
Ndio changamoto pekee. Lakini kuniambia kwamba kukosekana kwa Jonathan Sowah ndo kunaifanya timu ishindwe kupata matokeo ni jambo ambalo sio kweli. Kwa maana ndo tuseme kwamba akikosekana Lucien Dereko kwamba timu sasa ya Simba haiwezi kuzuia, si ndio? Tunajua majukumu ya Kagoma ni kuzuia, si ndio? Kwa maana ya tabia ama sifa ambazo uko nazo. Lakini wewe haikufanyi wewe Selemani Mwalimu pale ambapo timu inapoteza mpira ushindwe kukaba. Haikufanyi wewe winga Anset Oula ama Ribasi Gwe timu ikipoteza mpira ushindwe kurudi chini kuanza kutoa support kwa viungo wakabaji. Hapana. Ni jambo ambalo unapaswa kucheza as a team. Sasa changamoto imekuwa ni namna gani ambavyo tunatengeneza nafasi, na tumetengeneza nafasi ni kivipi tunazibadilisha kuwa mabao, ndio changamoto pekee ambayo inawasumbua Simba hadi hivi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nadhani Steven Barker anapaswa kuwa makini sana, kwa sababu binafsi nilichokigundua ni kwamba Simba inashinda kutumia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, individual ability ya mchezaji mmoja mmoja ndio inaifanya Simba wakati mwingine ipate matokeo. Lakini as a team namna gani ambavyo wanashirikiana kutengeneza nafasi na kuzibadilisha kuwa mabao, kivipi zinazuia, ndio imekuwa changamoto. Lakini kwa maana ya kwamba Jonathan Sowah kukosekana ndio kumefanya timu ishindwe kupata matokeo, jambo ambalo kwangu mimi siungani nalo.
Pengine kuna tetesi nyingi zinamhusisha kwamba amevunja mkataba.
Yeah.
Iwapo kama ni kweli, mnyama anakwenda kuathirika kwa namna gani?
Hakuna kitu ambacho hakina hasara na faida. Yaani kila kitu kina faida na hasara zake. Sasa hasara ambazo labda anaweza akazipata Simba endapo Sowah amevunja mkataba, manake kwanza ulishalenga na washambuliaji wawili na watanisaidia kwenye 1 2 3 endapo mmoja wake anakosekana, si ndio? Lakini inapokuja swala la kuvunja mkataba, manake yule anayevunja mkataba anatakiwa afanye alipe, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi endapo Sowah anakosekana, of course ni professional mchezaji, mchezaji mzuri, mchezaji ambaye goli analijua, lakini kama tumeshindwa kuendana kulingana na tabia ambazo uko nazo ama kwa madhaifu ambayo wewe unayaona kwako hayawezi kuvumilika, basi ni vizuri zaidi kila mmoja akapita njia yake ili kuepusha ile migogoro ama kuto kuwajibika kwa sababu labda wewe sio sehemu ya timu, si ndio? Kwa kama ameona kuvunja mkataba kwenye timu kama Simba ni maamuzi sahihi kwa upande wake, ni sawa, kwa sababu yeye ndo anajua kitu gani ambacho anakihitaji. Lakini kama wanachokisimamia Simba pia wako sahihi na wanaona hawezi kumsamehe kwa kile ambacho alikifanya, manake pia ni Simba. Ila sasa wajue kabisa tunavyomkosa Sowah lazima hata kama hakuwa ni mchezaji muhimu, lakini kuna kitu ambacho kimepungua kwenye timu. Yaani hata kama alikuwa sio mchezaji wa kwanza, lakini tayari hayupo. Sasa namna gani ambavyo mnaliziba lile gap, basi sasa tunaporudi kwa kocha, ameshajua namkosa mchezaji wake muhimu, kama ambavyo alimkosa Wilson Nangu kwenye baadhi ya mechi mwanzoni kabla Ismail Tule hajaingia kikosini. Kwa hiyo uliona kuna nyakati alikuwa anamwamini Masinde, lakini imani yake aliweka zaidi kwa Ismail Tule. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kubadilika kutoka kwenye kile ambacho ulikuwa nacho na kuapply kitu kingine ambacho kitakufanya wewe uendelee kuwa imara, lakini hakikisha unaziba yale madhaifu ambayo yalikuwa yanaonekana baada ya mtu fulani kuondoka. Si ndio bana? Kwa maana tunamkosa Rushine De Reuck, lakini haitufanyi sisi tushindwe kuzuia. Si ndio? Haitufanyi sisi turuhusu mabao kirahisi. Kwa kinachotakiwa ni namna gani ambayo tunatengeneza muundo sahihi wa kuzuia kama timu tukiwa tunamkosa mchezaji wetu ambaye ni chaguo la kwanza. Kwa hiyo ndo kazi sasa ambayo naachia technical bench. Hiyo ni kazi ambayo haiwezi akaifanya Magoli wala Mangungu. Unarudi kwa kocha. Sasa ni namna gani ambavyo yeye kocha yuko haraka, yuko active kubadilika kutokana na mazingira, kujua kitu gani ambacho nakikosa na namna gani ambavyo natengeneza mazingira ya kukipata. Ameshaangalia hii mechi imemshinda Selemani Mwalimu, ama tayari nimezidiwa kwenye engo fulani, nawezaje kufanya maamuzi ambayo anakwenda kunifanya mimi niendelee kuwa imara, lakini muda huo huo pia nikiwa nanufaika na kile ambacho nimekitengeneza. Kwa hiyo
Yusufu, tumalize na sakata la Chobwedo kutua Young Africans. Tumemshuhudia Ally Kamwe pia amezungumza, DM zimekuwa nyingi sana za mashabiki wa Young Africans wakimtaka aende Young Africans. Umelizungumziaje hili, Yusuf?
Chobwedo kwenda Young Africans.
Mbona kama umefurahi? Alimsumbua sana Kibabage jana.
Sahihi. Of course ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri kwa maana ni mchezaji mzawa. Endapo nampata sifikiri kama kuna changamoto yoyote ambayo utaipata, kwa sababu hakutakuwa na gharama kubwa sana namna gani ambayo unaweza ukazimudu gharama za kumuendesha yeye kama mchezaji. Kwa hiyo utanufaika pakubwa kwa sababu ni mchezaji mzawa. Lakini bila kuzunguka ama bila kumung'unya maneno, si mchezaji ambaye anapaswa kucheza kwenye timu kama Young Africans. Sio mchezaji wa daraja ambalo Young Africans wanalihitaji.
Mashabiki wa Young Africans hawezi kukuelewa hapo.
Of course hawezi akanielewa, na najua wengi wanavutiwa na namna ambavyo anacheza, lakini tuangalie anacheza kwenye timu gani. Anakwenda Young Africans, timu ambayo ina pressure kweli kweli. Ukipewa nafasi wao wanaamini zaidi wewe umeonekana ni bora kuliko wachezaji wote ambao wamebaki. Kwa hiyo kitu ambacho wao wanakiweka kwenye mindset yao, hawaamini kama kuna siku mchezaji atakuwa na wakati mbaya kazini. Wao huwa wanaamini unapopewa nafasi, maana yake unachopaswa kukifanya ni aidha kufunga au kuwa sehemu ya goli, kwa maana kutoa assist. Yaani namna gani ambavyo unawajibika ukiwa uwanjani. Ameshakuja Offen Chikola, moja kati ya mchezaji ambaye binafsi niliamini atakuja kuwa mchezaji mzuri sana. Nilikuwa namuona Clement Mzize mwingine kwa Offen Chikola, lakini shughuli ilimshinda. Ni nini? Ni pressure ambayo alienda akakutana nayo Young Africans. Kutana na wachezaji wengi ambao ni bora, wametoka sehemu tofauti tofauti. Na unahitajika sasa ucheze. Kwa hiyo yeye ndo ana maamuzi ya kuangalia. Anataka kwenda Yanga kwa maslahi binafsi, yani kwa maana ukienda Yanga of course watakupa kula vizuri kabisa. Utakupa mshahara mzuri, watakupa gari, watakupa nyumba nzuri ya kuishi. Si ndio? Lakini wewe ndo unatakiwa kuangalia sasa. Kwenye hivi hapa inawezekana kwenye hizi timu zingine za madaraja ya kati usivipate kwa 100%. Lakini una uhakika wa wewe kucheza. Yaani akiwa TRA uhakika wa kucheza upo na uhakika wa kumsumbua Kibabage anao. Lakini akienda Young Africans huo uhakika atakuwa nao?
Una mashaka na uwezo wa Chibwedo?
Of course nina mashaka naye. Yes, yani ni mchezaji mzuri, nimekiri hilo. Na of course umri wake ambao yuko nao kwa hivi sasa, nadhani akienda Yanga atakuwa ana ambacho amekipoteza. Umri wake umeenda kwa hivi sasa. Kwa hiyo akienda Yanga itakuwa ni umri wa kwenda kula mafao. Kuna ile kauli ambayo huwa wanaitumia Simba. Kwa hiyo naweza natumia lugha ambayo labda inawezekana ni ngumu kuelewa, lakini ni jambo ambalo linahusisha pande mbili. Endapo yeye ataona ni wakati sahihi wa kwenda Young Africans, ni yeye. Endapo Yanga wanaona ni mchezaji ambaye anaendana na kile ambacho wako nacho, kama ambavyo Ally Kamwe amesema, swala la mashabiki kumtaka ni jambo moja na swala la kocha kumsajili ni jambo lingine, kwa sababu achukuliwi tu mchezaji kwa sababu labda anakimbia sana, kwa sababu anachenga sana, kwa sababu anajua kuwachomoka mabeki, anatumia energy kubwa. Ni namna gani ambavyo anaweza akaishi kwenye mfumo mama wa kile ambacho timu inakiamini. Kwa hiyo falsafa ya Young Africans inajulikana. Endapo kocha ataona ni mchezaji ambaye anaendana na falsafa ambayo anaifundisha pale Young Africans, watamchukua.
Ila kwako wewe?
Ila kwangu mimi sioni kama ni mchezaji ambaye ana daraja la kucheza Young Africans. Ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji anayeendana na daraja la Young Africans kwa maana ya mahitaji ya Young Africans. Yanga wanahitaji zaidi, yani hawahitaji ili mradi mchezaji. Kwa mfano mzuri tu, unamuona Dube yule pale. Dube huenda msimu ujao akaondoka. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana atakachokuwa anakipata Young Africans kwa Depo kikawa ni kitu bora zaidi. Wameshaishi na Dube kwa misimu karibia miwili, si ndio?
Wameona kwenye michuano ya kimataifa faida zake na hasara zake kuwa naye. Kwa hiyo watahitaji mchezaji ambaye ni bora, ambaye wanaamini akisimama dhidi ya National Ahly, akisimama dhidi ya Mamelodi Sundowns, asimame tu kwa sababu anapaswa kuanza. Yaani aendi tu kuanza kwa sababu wachezaji wanatakiwa kuanza ni 11. Lazima uwe na kitu cha ziada. Ni namna gani ambavyo unaweza ukawa bora kuliko wale wengine wanaobaki. Kwa hiyo ndo tunaamini kabisa mchezaji ambaye anasajiliwa kwenye timu kama Young Africans au Simba au Azam FC, maana yake wewe umeonekana ni bora zaidi kuliko wengine ambao wamebaki. Kwa hiyo ndio maana wao wanaamini zaidi wewe ukipewa nafasi ni kwenda kuthibitisha. Kama kilichomkuta Alassane Kouma, si ndio? Tulimpa matarajio makubwa sana, lakini jambo ambalo huwezi kulitaja, anaondoka yule. Yule anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu muda of course inawezekana haujatosha kuthibitisha yeye ni mchezaji wa namna gani. Lakini tayari wao walishaamini kwamba wewe kuchukuliwa, wewe ni bora. Yaani umeonekana bora. Yaani wamemchukua Okelo sababu wanaamini atazipata assist, watapata mabao. Yaani kaonekana yeye ni bora kuliko kina wachezaji wengine ambao waliachwa. Kuna mawinga wangapi Afrika? Kwa timu inaangalia mahitaji ya timu, inaangalia wewe ni bora kiasi gani. Kwa hiyo wanaangalia kwenye engo mbili kwamba wameshaona kwamba unaendana na falsafa wanaitumia ndio utasajiliwa wewe mchezaji. Kwa hiyo hawatomchukua tu Chobwedo kwa sababu ni Chobwedo. Anaendana na kile ambacho Yanga inakihitaji na tayari yuko kuitumikia Young Africans kwa faida. Sababu hawaamini kwenye hasara. Yanga hawaamini kwenye hasara. Wanapokusajili wanakupa gari, wanakupa kila kitu. Wanataka hao ukawape uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, sijakataa hilo. Lakini binafsi, to be honest, aendani na daraja la Young Africans.